Karibu Gami TV Online. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila story inayowekwa kwenye channel hii. Asante, asante, asante.
SHEBBY LOVE ndio mtu ambaye tuko naye siku ya leo. Mambo vipi?
Safi, niambie.
E bana mzuka Gamedi hapa man.
Niambie mwanangu.
Poa poa, amekucheki kwa ajili ya ngoma yako mpya hii mzee.
Nashukuru sana.
Tumezoea kumsikia SHEBBY LOVE kwenye magoma ya fujo fujo yale, tukikumbuka kama Baikoko. Vipi mzee, safari na Plan B umetuletea mziki wa taratibu, watu tusikilize man.
Mimi nafikiri hiyo nani Plan B ni nyimbo ambayo nikaa sasa hivi nimekaa nimechunguza game linahitaji kitu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeona bora ni change kwa sababu muziki pia nao umebadilika. Idea imeniumiza kichwa, ndio maana nimekaa muda mrefu kuangalia game linahitaji kitu gani, ndio maana nimekuja na Plan B. Kwa hiyo Plan B ukisikiliza unaweza kusema Shebby kaimba kitu gani? Kwa hiyo ukisikiliza unaweza kusema kweli Shebby amechange.
Ndo tuambie kwa mtu pia ambaye hajaelewa hii Plan B ina maana gani mzee.
Plan B inahusiana tu katika mambo mengi sana, mapenzi, maisha yamekaa humo humo, kushauriana imekaa humo humo, kwa ripoti life iliyokaa sawa imekaa humo humo. Kikubwa ni kumshauri tu mpenzi wako akupe plan B. Kwa maisha tunayoishi haya, unamuuliza tufanye kitu gani ili tusurvive na maisha, ndio maana nikaita hiyo ngoma Plan B.
Nakumbuka ile 2015 Shebby ulifanya vizuri sana kiasi kwamba tukahisi da mwanetu ashatoboa huyu, ghafla ukaja kawa kimya kinoma. Nini kilitokea?
Ni kujipanga tu, kujipanga kwa muda mrefu, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo mashabiki wangu na imani hawajavunjika moyo, kwa sababu upeo wa nyimbo ya Plan B umekuwa mkubwa. Vile vile pia nimekaa kimya kutokana na uongozi wangu mimi mwenyewe ulikuwa mwenyewe, nikawa nimeshindwa kidogo, nimekosa power ya kuachia kazi nyingine kwa sababu sina usimamizi mzuri. Kwa hiyo ndio maana nimekaa kimya pia, ila mashabiki wangu na imani sitawaangusha kwa hii Plan B. Kwa hiyo nawaomba waendelee kusapoti kazi zangu nzuri hii na Plan B imekuja na imani zitakuja nyingine nyingi, kwa sababu nimesharekodi ngoma nyingi kutokana na ukimya wangu, nimechange niangalia kitu gani kinahitajika sasa hivi.
Na ngoma tayari na video tukaishangaa mzee.
Video tayari, nafikiri jana ndo nimemaliza video tayari, wiki ijayo video itakuwa tayari hewani.
Na kwa muda huu tunaongea, kwanza uko wapi? Tanga, Dar es Salaam au Morogoro mzee? Una makazi mengi sana wewe bwana.
Morogoro nyumbani, Tanga nyumbani, Dar nyumbani. Kwa sasa hivi mimi niko Dar.
Okay, na harakati za mziki kwamba umehamishia Dar.
Harakati zote zimehamishia hapa, na hivi karibuni naweza nikawatangazia pia mashabiki wangu, naweza nikafungua studio yangu. Kwa hiyo nipo katika hatua ya mwisho.
Oh, safi sana mzee, hongera.
Asante sana, asante.
Na hiyo studio umeipatia jina gani?
Tengo, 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 yani ni kitengo ambacho kinajumlisha watu wengi ambao wapo hapo katika hiyo studio.
Inaitwa? Inamaanisha kitu gani?
Watu wangu mimi wote, yaani mtu ambaye yupo kwenye hiyo studio yupo kitengo. Tengo ni kikundi cha watu fulani ambao mimi ndo nimekuwa kama CEO wengi.
Okay, tumezoea kumsikia Mwana FA akijiita Choir Master, lakini pia nimeona na wewe unajiita Choir Master, unamaanisha nini?
Kwa master inamaanisha kwamba ni mtu ambaye unaweza ukaunda mziki wako. Wewe ukiuliza hiyo Plan B ni mziki ambao ni wa aina tofauti, nimejumlisha miziki mingi sana. Kwa master ni mtu ambaye kwa jina lingine unaweza ukakuita fundi.
Na umeshawahi pia kuniambia kwamba unaandikia ngoma wasanii, na toka umeandika ngoma ya Lina, ushawahi kuandika ngoma gani ya msanii gani tena?
Ndio. Unajua kipindi kile nilikuwa naandika nyimbo pasipokuwa na makubaliano mazuri, namwandikia mtu nyimbo makubaliano hayako vizuri. Kwa hiyo kuangalia na mziki wetu umekuwa mkubwa, mtu unaumiza kichwa, unamwandikia ngoma faidiki chochote. Kwa sasa hivi nikimwandikia mtu ngoma lazima niwe na mkataba, aidha aniachie YouTube, aidha aniachie sehemu yoyote ambayo itakuwa na asilimia zangu kadhaa. Kwa hiyo na imani wasanii wengi tumekuwa janja janja. Mwisho wa siku ukimwambia mtu kitu kama hicho anaona itafaidika, anakuwa mita nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku naona bora tu kufanya kazi zangu mimi mwenyewe, kuandikia ngoma sasa hivi ni bora. Mtu akija lazima tuwe na mikataba ambayo ataniridhisha mimi na ataridhika, kwa sababu ndio maisha yangu.
Oh, kwa hiyo toka umetengeneza misingi hiyo hujawahi kumwandikia ngoma msanii yoyote yule?
Wengi nimeandikia wengi, isipokuwa pia wasanii tuna makubaliano. Mtu unaweza kumwandikia nyimbo alafu akakwambia bwana, naomba hii swala liishie hivi, akakulipa au basi. Yaani tunafichiana siri. Wasanii wengi sana hataki kukupa credit kama umemwandikia nyimbo.
Haina noma, sema jambo na watu ambao wanakusikiliza muda huu hapa tukamilishe man.
Sana mashabiki wa Njombe, naomba mpokee Plan B, naomba muipokee vizuri kama mlivyopokea Baikoko. Naomba support ya kutosha, naomba yalikana ili tuweze kufanikisha zoezi lingine. Hii kazi ikienda, nafikiri haitokaa muda mrefu na achia kazi mpya. Naomba support za kutosha Njombe, nawategemea sana.
Ne bana.